Ile ya Outer Ring. Kunani Ibrahim kufikia sasa?
Naam, Frida, tupo katika barabara ya Outer Ring hapa katika maeneo ya fedha katika upande wa jiji la Nairobi hapa. Ni eneo ambalo kwa sasa shughuli katika barabara hii kwa kawaida huwa shughuli ni nyingi sana, lakini unaweza ukashuhudia kwamba magari si mengi kama kawaida, japo kuna mkusanyiko wa watu ambao wamekuwa hapa, na pia kuna ishara kwamba awali walikuwa wamejaribu kuzuia barabara, kuzuia usafiri katika barabara hii ya Outer Ring. Iwapo Fidel atakuja nami tu ni kuoneshe jinsi ambavyo hali ilikuwa awali, iwapo maafisa wa polisi tayari wameweza kusafisha barabara na wapo wengi sana hapa. Sababu kuu ya kuja hapa Frida ni kwa kuwa barabara hii katika eneo hili la Outer Ring ni karibu sana na eneo la Kware, ambapo katika siku chache zilizopita, siku tatu nne hivi zilizopita, pamekuwa na ufukuzi wa miili maiti ambayo yamekuwa yakipatikana katika timbo la Kware. Kwa hiyo ndio sababu kuu ya kuja hapa, manake watu hapa walikuwa na hamaki kutokana na mauaji hayo, japo maafisa wa polisi, idara ya DCI tayari ilisema jana kwamba imeshampata mshukiwa mkuu. Kwa hiyo hali katika barabara hii ni kwamba awali kulikuwa usafiri ulikuwa umesimamishwa. Bado tutatembea nayo mtazamaji, ili nikuoneshe ni vipi ambavyo ilikuwa imesimamishwa, alafu nitakuonesha pia upande wa pili jinsi ambavyo maafisa wa polisi, vikosi vya usalama vipo kwa wingi kuhakikisha kwamba hali haiharibiki. Tutakuwa pia tukijaribu kuzungumza na baadhi ya raia tusikize ni vipi ambavyo wanasema, ila naomba tuzungumze na baadhi yao. Vipi bro? Hii si KTN, hii ni NTV. NTV, naomba tusemezane. Naomba tusemezane. Haya, mmezuia kamera tafadhali. Mmezuia kamera. Mmezuia kamera. Haya. Hamjambo. Mpo moja kwa moja katika NTV. Na nikishuhudia, nimekuja hapa saizi, naona ni kana kwamba mlikuwa mmefunga barabara. Najua watu wa eneo hili wamekuwa na hamaki kidogo. Tuambie nyinyi mnaona vipi hali ya taifa? Nitaanza kuzungumza nani? Nani ataanza kuongea na mimi? Njoo upande huu, sitakupa mic, nitaishika alafu uniambie mustakabali wa taifa unauona vipi? Anza kwa jina lako ndugu.
Kwa majina naitwa Dominic Kemboi, na ningependa niseme aje, William Ruto mlimsumbulia kiti ya kumupea ya kukaa president. Huyu hawezi kukuwa president wetu wa kutuongoza. Sigara saa hii ni 15 na sigara inafaa ikuwe shilingi 10. Kwanza inafaa ikuwe 5 bob. Na Ruto
Ngoja, subiri, subiri. Subiri, subiri. Nataka ndugu yangu, ndugu zangu, nataka wakati tunazungumza, tunataka taifa ielewe mnasema nini.
basi mimi ndo naongea.
Sawa sawa.
Ningependa Ruto kitu enye anafaa afanye, Ruto kitu enye anafaa afanye, akae nyumbani. Maaskari wenye ametupea kazi yao ni kuchukua hongo kwa mabilabu na wafanye kazi, watu wetu wanakufa bure. Ruto aende nyumbani.
Asante, asante, asante. Na sawa. Tunaelekezwa tu na maafisa wa polisi kwamba tuondoke barabarani. Tuelekee upande wa pili. Tuheshimu tu, tuelekee upande wa pili. Tuheshimu tu, tuende tuzungumzie pale, tuende tuzungumze. Tuende. Asante. Naam, kwa hiyo tu ni maafisa wa polisi ambao wametuelekeza tuelekee upande wa kando wa barabara. Nione iwapo nitazungumza na mtu wa pili. Nani wa pili ambaye tunaweza zungumza? Ndugu yangu njoo. Nieleze unaitwa nani? Njoo tukaribie tu kamera ili tusizuie. Nieleze unaitwa nani na ni kipi ambacho wewe naona umebeba bendera, unamaanisha nini hivi?
Gen Z. I am a member of the Gen Z under the age brackets. Sisi kama Gen Z tunasema ya kwamba if Ruto anataka kuongea na sisi, justice for fallen Gen Z. Juu sahi wenye tuko uhai tunahurumiwa kuliko wenye tayari wamekufa. That's why tuna demonstrate. Ama ni aje Gen Z? Justice for fallen Gen Z. Justice for fallen Gen Z. Sawa, hayo tu, hatuna mambo mingi.
Mnasema haki kwa wale ambao wamefariki.
Haki kwa wenye walikufa.
Asante ndugu yangu, unaitwa nani?
I go by the name Mule James Moki.
Thank you. Thank you. Naomba nizungumze na mwingine mmoja tu, mmoja Osoro. Naam.
Yeah, mi ni point ya Soro.
Kwa majina kabisa, mimi naitwa Mr. Tumbo.
Mimi silaumu Ruto. Na rumu hii watu wamewazingira. Mtu wa kwanza Osoro, Sauti Mugirango. Wewe ukitaka kunitafuta nitafute Nyamarambe. So, tulizeni.
Tulizeni tu ili aeleweke, sio?
Asanti, tumeshukuru wana press wa NTV kukuja hapa na msikize maoni ya vijana ama vipi?
Na tutazidi kusemezana. Naelekezwa kwamba tuwe tukirejea studio ili pia watu wengine na pia maeneo mengine ya taifa yawe yakiangaziwa, lakini ndivyo hali ilivyo hapa katika barabara ya Outer Ring. Vijana wapo nje wanasema kwamba wanachotafuta ni haki kwa watu ambao waliuawa. Kwa hiyo hicho ndicho kilio chao na ndicho wanachokitafuta wao. Kwa hiyo lakini hali ni tulivu hapa, maafisa wa polisi wapo wanadumisha amani, vijana wapo hawajakimbizana na maafisa wa polisi, lakini Frida, bado tunaangazia macho yetu.